Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC bwana, naye ameweza kuzungumzia kuhusiana na hii issue ya Alikiba na mkewe kufikishana mahakamani kudaiana talaka.
DC. Sawa.
Naona sasa DC kama mtaalamu wa mapenzi, lakini vile vile ni mshikaji wa karibu wa Alikiba, ameamua naye atoe neno, asikae kimya mpaka nchi ikaanza kutafakari kwamba Mwijaku vipi,
Okay. Wa Alikiba. Sawa. Mbona uongee chochote wakati wewe unajifanyaga ni mtu wa mahusiano sana, yaani wewe ni mtu wa kutabiri mazuri, mabaya, manini manini manini.
mbona anaongeaga kwa wengine?
Na Alikiba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa unamsifia sana kwamba unamcheka Mwambino kwamba Alikiba katulia kwa sababu dini anaijua. Dini anaijua Alikiba, ndio maana katulia kwenye huyo, hawezi kuoa. Kuoa sio kwa hapa Diamond anaambiwa na Mwijaku, lakini Alikiba naye pia yamemkuta kwamba hajatulia Diamond, sio kuoa huyo, mpaka wanawake kadhaa ndio atakuja aoe baadaye sana. Lakini Alikiba kashaoa, tunafahamu alikuwa na mke wake toka 2018, ndoa imedumu miaka 4 sasa, tunaweza kusema miaka 4, ilikuwa na mwaka wa 4 kwa sababu hajakamilisha mwezi wa pili 2018.
Toka 2000 andalipo.
Kwa hiyo ndio alifunga ndoa.
Oh, sawa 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 sawa.
Kwa maana yake miaka 4 kwenye ndoa, mwisho siku wamekata, wameachana. Yaani sawa tu, yani ni kama vitu zale vya kuwa na Mondi. Karibia miaka 4 hivi wakaachana. Yaani hawajaona, hawajafunga ndoa, lakini walidumu toka 2015, 18 wakaja kuachana. Kwa hiyo unaona walikuwa kwenye mahusiano fulani hivi. Tayari.
Sasa Mwijaku bwana amepost hapa picha ya Alikiba pamoja na mkewe Amina Rikesh, alafu nakuja na kuandika kwamba fakti huumiza sana pale unapogundua kuwa uliwakataa wengi kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye Mungu aliwakutanisha pamoja.
Sawa?
Inaumiza sana.
Kwamba Alikiba huenda aliwaacha watu wengi, wanawake wengi, au Amina mwenyewe. Au na Amina au 2 in 1.
Sasa hili katika uandishi wake lina balance sana.
Kwa kuta hapa anamuongelea Alikiba, anamuongelea Amina. Inaumiza sana Amina. Uliacha wanaume wangapi? Kwa sababu mwanaume huwa tunatongoza. Kwa hiyo mwanaume unaweza kusema kwamba mimi niliwakataa wanawake wengi walikuwa wanakuja kwangu. Sawa, wewe na sana unaweza kuwa unafukuziwa, lakini mwanamke ndo unakuta alikuwa anatongoza watu wengi. Nataka nikuoe, unakataa. Nataka nikuoe, unakataa. Akatokea Alikiba, nataka nikuoe, sio dini, mimi dini najua nini, sema nimpenda sana Alikiba gana kaona nyimbo zake anavyoimba nini fresh. Wakamkubalia. Alafu mwisho wa siku yakatokea mazongo.
Lakini sasa hapa anamzungumzia Alikiba kwamba huumiza sana pale unapogundua kuwa uliwakataa watu wengi kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye Mungu aliwakutanisha pamoja.
Okay?
Huumiza mno kuona ulikuwa mtafutaji, mpambanaji, unaona sasa hapo, mwaminifu kwa mtu ambaye hana hata fadhila juu yako mfalme.
Sawa. Kwa hiyo manake yaani hao ndo wanachochea nani hata asipate msamaha. Alikiba hata asipate msamaha kabisa. Kwamba sina fadhila.
Mimi sina fadhila.
Alionifanyia ni mangapi?
Unasikia watu wako, rafiki yako wa karibu,
Mwijaku. Kuta ni nyie ndo watu mliosababisha familia. Nyie watu wake mnarundikana kwa Alikiba, familia ikaanza kunisonga.
mlikuwa mnarundikana pale.
Watu wakuta kina Mwijaku yana pale
Alikuwa sawa, familia ilikuwa inambana, anakosa nafasi, uhuru.
kosa uhuru. Kujiachia.
So alikuwa anasema hata Wambea kwamba yani Dar es Salaam jua kali, joto kali, mwanamke anatakiwa abaki nyumbani na mume wake, avue hata zile nguo za kujistiri.
Okay.
Unaona bwana, sasa amebaki na mume wake, ajiachie huru nini, awe mwepesi na nini, joto kali Dar es Salaam.
Kujiachia. Lakini cha kushangaza wamejiachia, yuko hivi na mume wake, nashangaa kenta inaingia gang gang gang, imejaza watu.
Lakini watu wengi sasa muda wote
Wakuja kusema Uncle Kiba, ye baba. Sasa hapo unajikuta mwanamke anasema tena amekuja, mimi kwa napiga sio na mume wangu nini. So unajua kuna wanawake ambao wanapenda unajua mwanamke anaposema kwamba mimi nimechoka, sometimes mwanamke huwa anapenda, anataka attention ya kwako wewe mwanaume. Umeona, sio kwamba labda si kila mwanamke anataka kila attention, au unakaa naye tu muda mwingi, unapiga naye story, mnaongea hivi, yani anataka yani muda wako mwingi mpo wawili, yani zile wanawake wengi wanapenda hivyo. Sasa ukijifanya uko busy na washikaji na wana, mwanamke anaona kama mimi nakosa uhuru, marafiki zake wanasababisha mimi nakosa uhuru kukaa na mume wangu. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa anataka muda mwingi abaki mke wangu anambia nini, mtaniana vitu kama vile nini mpaka amechoka, basi mimi nikalale hivyo. Yani ndio anachokitaka wanawake wengine. Sasa Sasa ukishambania bania, watu wanakuja, wakija washikaji zako unajikataa, unamwacha peke yake, anajisikia vibaya. Yaani rafiki zake ndio chance cha mimi kusitisha story zilikuwa nazipiga mimi na yeye. Kwa hiyo mwanamke mwingine anajisikia vibaya sana.
Labda alikuwa anacheka anafurahi.
Alafu anakuja kikosi kazi, kikosi cha mizinga, kina MWIJAKU. Kwa hiyo manake MWIJAKU anamuita mke wa ALIKIBA hana fadhila. Ulikuwa unapambana, haulali uko studio, unafanya kazi.
Na kuwa mwaminifu.
Unakuwa mwaminifu kwake. Lakini mwanamke akasema kwamba alikuwa anaonyesha usaliti hadharani. Hapo ndo utajua sasa ni usaliti hadharani. ALIKIBA ndo alikuwa anakuwa na watoto wakali nini, wanazuka nyuma ya geti. ALIKIBA nimeshafika hapa kwa hapa kweli. Sema okay, nakuja sasa hivi. Kwa hiyo unakuta zile vitu vile ndio vinasababisha mwanamke anachitiwa hadharani, anaonyesha usaliti hadharani, na yeye akiwa anamnaki hadharani, maana hata mwenyewe anaona, watu wanaona. Ndo hadharani hizo jamani, hatari.
Anasema ila fahamu tu kwamba hatajalisha ni kiasi gani amevunja, kwamba hatajalisha ni kiasi gani umevunjika moyo wako, lazima atakuwepo mtu kwa ajili yako ambaye atakupenda na kuwa faraja na furaha yako.
Sawa?
Anasema don't give up on love, ALIKIBA. Alafu akamtag pale, akatagi pale watu wake, alafu hashtag at DC, hashtag at kufundisha, hashtag C at the top. Kwamba lakini haijalishi ni kiasi gani amevunja moyo wako, lazima tu atakuwepo mtu ambaye ni kwa ajili yako, atakupenda na kukupa furaha na faraja kwako.
Sawa. Siku zote. Kwa hiyo usijisikie vibaya King Kiba. Sasa unajua sometimes pia kuoa ni process, sio system, kwa sababu unaposema kwamba umeachika na mke wako afu tena ukaoa, kwa sababu wote tunaogopa wengine kama si watasema kwamba kweli nilikuwa namfanyia kweli, nilikuwa namtreat vibaya mwanamke, ndio maana nimeoa ghafla tu haraka haraka baada ya kuachana naye. Kwa hiyo inabidi uchill, uvunge, usikilizie vitu kama vile. Usije ukafanya haraka haraka. Kwa hiyo ALIKIBA sasa hivi kama endapo ataachana na mke wake, kila sisi tunaombea suluhisho itokee, mahakama iamue vizuri, wazazi pia waingilie kati kwa sababu ameshafika sehemu mbaya, wayasolve iweze kuisha, ALIKIBA rudi na mke wake. Na kama kweli kuna tabia hizo ALIKIBA aziache, na kama kuna condition mwanamke anazitaka zingine afanyiwe, ataje kwamba mimi jamani, mimi napenda, mimi sipendi jam.
Acha afanyiwe.
Lakini unaweza kuwa unaogopa labda, unajua ukisema mahakamani mimi sipendi ndugu wao wanakuja pale, wanasema una roho mbaya. Kwa hiyo mahakama inaweza ikakuhukumu hata miezi miwili gerezani kwa sababu unaonekana unachukia ndugu, kwamba mimi bana sipendi ndugu zake wanakuja pale, labda ndo sababu hiyo. Mimi ndugu zake wananikera akija pale, sababu wanasema wewe mwanamke kumbe haufai kujenga mji. Kwa kama kuna sababu ambayo anaona kama ni ya msingi ya kuelezea bana, kuna 1 2 3 nataka nifanyiwe hiki na hiki na hiki na hiki kutoka kwa mume wangu, kama atanifanyia hiki mimi nitatulia na mume wangu. Kwa sababu nampenda. Inaonekana hata ule ujumbe wako kwamba hivi utu na hisia zisikuendeshe. Kwa maana yake anaweza kuwa anampenda ALIKIBA lakini pia anathamini utu wake. So unajua anampenda ALIKIBA lakini pia nazingatia utu wangu.